Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kutokana na hali ya sintofahamu inayoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kati ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club MoDewji pamoja na mwenyekiti kwa upande wa wanachama Swedi Mkwabi, na kusababisha maneno mengi ambayo yameweza kukatisha mashabiki wa Simba Sports Club tamaa kuwa huenda msimu huu mambo yakawa hobera hobera kutokana na mgogoro huo uliopo ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Mwenyekiti wa Simba Sports Club upande wa wanachama Swedi Mkwabi huenda akajiuzuru nafasi yake hiyo muda wowote kuanzia sasa. Inadaiwa kuwa Mkwabi tayari amesharejea nchini akitokea nchini China kwenye biashara zake na amepanga kuachia ngazi kutokana na tuhuma mbalimbali zilizotolewa dhidi yake ambazo ameendelea kusisitiza kuwa hazina ukweli wowote. Endapo Mkwabi atajiuzuru, nafasi yake hiyo itakaimiwa na Salim Abdalla almaarufu kama Toyegen, ambaye ni mjumbe wa muda mrefu wa bodi ya Simba Sports Club. Salim Abdalla almaarufu kama Toyegen alikuwa akikaimu nafasi hiyo kabla ya uchaguzi mkuu wa kina Mkwabi ambao waliweza kuchaguliwa kuwa wawakilishi wa upande wa wanachama. Ikumbuke tu kuwa Salim Abdalla almaarufu kama Toyegen anakubalika kwa wanachama wengi. Basi kujiuzuru kwa Swedi Mkwabi katika wadhifa wake huo wa mwenyekiti kwa upande wa wanachama na kuchukua nafasi kwa Salim Abdalla almaarufu kama Toyegen aliyekuwa akikaimu nafasi hiyo, basi mambo yataendelea kuwa safi kwa wekundu wa Msimbazi waliokuwa wakitarajiwa kuwa huenda mambo yao yakaanza kuwa hovyo baada ya mwekezaji wao Mohamed almaarufu kama MoDewji kutishia kujitoa kwa wekundu hao wa Msimbazi. Basi wewe shabiki wa kandanda nchini Tanzania, una maoni gani kwa Swedi Mkwabi kujiondoa katika nafasi yake hiyo ya uwenyekiti kwa upande wa wanachama? Dondosha komenti yako katika comment section hapo chini tuweze kwenda pamoja. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha una turn on notification ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.